Uhali gani mtazamaji wa channel namba 103 sinema zetu hakika ni za kwetu, karibu sana katika studio 103, studio 103, sehemu pekee ambayo tunazungumza kuhusiana na filamu zetu, utayarishaji, uendeshaji, namna gani basi unaweza ukawa producer, namna gani unaweza ukawa director, lakini je, wenzetu ambao wameweza kutangulia kwenye ufanyaji wa hizi kazi wanafanyaje fanyaje, na je sisi tuna yapi ambayo ya kuweza kuyaiga kutoka kwao? Yote hayo utajua kutokea hapa hapa kupitia studio 103. Mimi ni Bernice Kimiro, karibu sana katika kipindi hiki hapa uweze kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Katika studio 103 siku hii ya leo, nyuma ya kamera tuko na mwanadada shupavu ambaye yupo kwenye game ni muda mrefu sana. Yaani mimi tangu naanza kumsikia I was too young, na amekuwa akifanya vitu vikubwa. Mwanzoni alikuwa zaidi mbele ya kamera kama muigizaji, lakini kuna watu wakaona kitu cha ziada kutoka kwake kutokana na nidhamu kubwa ambayo yuko nayo. Moja kati ya vitu ambavyo anasifika navyo sana huyu dada ni nidhamu ambayo yuko nayo katika kazi. Tukikumbuka kipindi hicho cha marehemu Steven Kanumba, legend wa filamu hizi za Kitanzania ambazo zinatumia lugha ya Kiswahili. Alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kufanya kazi na huyu dada. Tukimzungumzia Vincent Kigosi, Jacob Steven na wengine wengi ambao wewe unawajua, wasanii wote wakubwa, hakuna ambaye hajawahi kufanya kazi na mwanadada huyu ambaye tuko naye siku hii ya leo, ambapo siku zote alikuwa akisimama katika nafasi ya PM, kwa maana ya kwamba production manager, yani anakopa anajua nini kifanyike saa ngapi na muda gani na hiki kiweje, kuweza kujua namna gani anawapangilia wasanii watu waweze kufika kwa wakati na shughuli iweze kufanyika. Siku hii ya leo tuko naye nyuma ya kamera Mayasa Mrisho almaarufu kama Maya. Karibu sana Maya.
Asante, asante sana.
Mambo vipi?
Shwari.
Nimefurahi sana leo kuwa na wewe hapa. Yaani nimemtafuta jamani. Yaani nawaambia nimemtafuta, yani kama niko na tochi, unajua kama vile uko mgodini, yani unatafuta jiwe ulipate. Kutokana na ubize wa kazi ambazo yuko nazo na jinsi ambavyo anakuwa anahitajika. Mara nyingi tunakuta tunakubaliana takuja, lakini unakuta kuna kazi.
Location.
Inabidi aende, ananiambia nitakuja tu usijali, lakini finally leo tuko hapa. Karibu sana Maya, na furaha sana kuwa na wewe leo katika studio 103.
Asante sana na mimi nashukuru sana kuwa ndani ya nyumba.
Okay.
Maana hapa ni kwetu.
Kabisa. Mayasa Mrisho limekuwa ni jina ambalo katika tamthilia nyingi ambazo kupitia channel namba 103 zimeweza kuonekana, jina lako limekuwa likiwepo katika credit za watu ambao wako nyuma ya kamera. Nini siri ya hiki ambacho tunakiona? Kwa sababu ukiangalia kazi nyingi sana, yani naona jina lako pale nyuma. Nini siri ya wewe kuweza kupata hizi kazi nyingi na kuweza kuhusika katika kazi za watu wengi na ni wasanii wakubwa ama watayarishaji wakubwa?
Unajua kwanza kabisa unatakiwa ujue unatakiwa ufanye nini kwenye kazi. Cha pili, nidhamu ya kazi. Cha tatu, kujua kuishi na wasanii. Unajua watu wazima ambao kila mmoja anatoka nyumbani kwake, ana stress zake, alikuwa na furaha. Kwa hiyo ukiwakutanisha pale, akili za watu wote wale, unatakiwa uzimanage wewe. Na ukubaliane na lolote ambalo linatokea pale. Ukiweza kukubaliana na lolote, basi kazi yako inaweza ikaenda. Cha msingi, kazi ya watu iende.
Okay.
Yaani kifupi ni jalala unakuwa. Ukishakubali kuwa jalala, sehemu yoyote, lazima la kwako litaenda na lazima kazi ya mtu itasimama. Afu mi huwaga sinaga urafiki kwenye kazi.
Okay.
Yaani unaweza kama mshikaji wangu tunatoka nini nini, lakini tumekubaliana tukutane saa 2, tukutane saa 2. Yale ya usiku tuyaache kule kule.
Okay. Na labda kwa kuweza kumfafanulia mtazamaji ambaye anatutazama, nimesema production manager ama PM. PM ni mtu wa aina gani, ili mtazamaji wetu aweze kuelewa na ajue sasa tunazungumza na Mayasa Mrisho ambaye ni PM. PM wa kike wanamuita Iron Lady. Maana wa kiume yupo Suleiman Barafu, lakini kwa upande wa wanawake ni Mayasa Mrisho. PM ni nani, na ili uwe PM inabidi uweje?
Kwanza kabisa PM ni mtu ambaye anatakiwa kusimamia ile project yote. Anatakiwa kujua kwanza kabisa Kabla ya kuingia location, kuijua story yake nzima, inahitaji nini, inahitaji vitu gani. Ukitoka hapo, unatakiwa uingie sasa pale location. Hapa ndo location sio. Hapa mimi natakiwa muda wangu wa kazi ujulikane, watu wanaingia saa ngapi, ratiba yangu ya kazi, nani anaingia siku fulani, nani anatoka siku fulani, nani analipwa kiasi fulani, nani anakula saa ngapi. Director ajue kabisa kwamba hapa mimi natakiwa nimuone Maya kwenye hili. Ina maana kuna ule mchezo mzima pale. Tuseme ni sasa, niseme ni sawa na mama. Production manager ni mama ambaye anaangalia majukumu yote ya nyumbani.
Okay.
Nijue wasanii wanaingia saa ngapi, nijue wasanii wanatoka saa ngapi, usafiri wa wasanii ni upi, nisimamie ile crew yote. Nijue mtu wa costume, kakamilisha costume, nijue mtu wa makeup, makeup zake ziko sawa. Yaani kila aliyekuwepo pale, ndio pia ana tatizo, sijui betri zimeisha, nijue mimi hizo betri yes, wanavipataje.
Yaani wote wanakuwa connected kwako.
Ndio maana nikasema production manager ni sawa na mama ambaye anakuwa nyumbani, atakuwa ajue majukumu yote ya mtoto. Yes.
Okay. Ah, si jukumu dogo. Wewe unawezaje ku manage hivi vitu na ikiwa kwamba una deal na watu tofauti tofauti?
Kwanza kabisa, mwanzoni ni kwamba unatakiwa ukubaliane kwamba hawa ni watu wazima au ni watoto wadogo. Kila mtu ana makuzi yake. Kila mtu anatoka nyumbani na matatizo yake. Mimi natakiwa niyakubali haya yote, alafu niishi nao kutokana na ile kazi, au niishi na mtu kutokana na tabia yake, alafu mimi ni mtwisti aingie upande wangu. Mimi ni mtu ambaye naweza nikawa mjinga sana ili lile la kwangu litimie. Na ili uweze kufanikiwa kwenye maisha au kazi yako iweze kufanikiwa, ni lazima ujishushe ili ufike kwenye lengo. Panapohitajika kuwa mkali na kuwa mkali.
Okay.
Panapohitajika hekima lazima nitumie hekima. Nikiona kuna tatizo wasanii kwa wasanii, ni lazima nisimame pale katikati, yani nitumie hekima na busara. Hata kama kuwe kuna najua kabisa huyu hapa ndo kakosea, lakini kila mtu ataongea kwa wakati wake. Na nitaambia wewe tufanye kazi, hii ni kazi.
Okay.
Unajua kuna jinsi ya kuongea na mtu kutokana na tatizo lilokuwepo.
Na je, labda tukirudi katika swala sasa la tunarudi nyuma. Umeanza kufanya kazi na tangu akina Kanumba, kina Ray, kina JB.
Yeah.
Je, kuna utofauti gani wa namna ambavyo marehemu Steven Kanumba alivyokuwa akiendesha shughuli zake ukilinganisha na maproducer ambao wako sasa hivi?
Unajua Kanumba atabaki kuwa Kanumba
Okay.
kwa sababu ana sistimu yake ya kazi, yaani ana misingi yake ya kazi. Alafu wengine watabaki kuwa wao kwa sababu wana misingi yao ya kazi.
Okay.
Ila kuna utofauti. Sijui, ila kuna baadhi ya maproducer ambao nishafanya nao kazi ni watu waelewa, lakini kuna mwingine utakuta ni unamwangalia tu, unajua au tatizo lake liko hapa, basi muache.
Okay. Okay. Na je, labda umeshawahi kufanyaga kazi ukajuta ukasema hii kazi ni bora niachane nayo na siitaki tena, na hata wewe producer akikufuata yani unaona kwamba no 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 no, na ukaachana nayo na kama ni hela ukasamee na kila kitu ukaondoka?
Yes.
Okay, what the reason?
Sitaki sana kukiongelea, ila kuwa producer unatakiwa uwe na hekima na busara.
Okay.
Hekima na busara inalinda vitu vingi sana. Inalinda utu, inalinda thamani yako wewe, inalinda kazi yako wewe, inalinda career yako wewe. Ukishindwa kuwa na hekima na busara, hata wale wanaokuzunguka kipindi hiko watakuchekea, lakini ndani ya moyo kuna kitu wanakihitaji kwako. Kwa hiyo unatakiwa uwe na akili ya ziada. Na kuwa producer unatakiwa utumie akili kubwa sana, kwa sababu ni watu wengi ambao wanakuzunguka. Na hao katika hao ambao wanakuzunguka wako ambao watakuja kwako kwa heri Na wako ambao watakuja kwako kuharibu kile ambacho unakifanya na kukufanya wewe kuwa mjinga mbele za watu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ndio kwa producer upokee, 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 alafu chuja. Alafu jua unapita njia gani. Usipite tu njia, njia, njia. Unaweza ukaona njia nyepesi, laini, lakini mbele unakutana na shida.
Mm. Mm. Okay. Ukiangalia sasa experience ambayo uliipata huko zamani na teknolojia, je, ni vitu ambavyo vinaendana ama ni kwamba unahitaji labda kujiupdate na kuona kwamba labda ma PM wa sasa hivi wanafanyaje ukilinganisha na huko nyuma, ama utendaji ni uko ni ule ule tu kwamba unahitaji tu kutumia hekima, akili na vitu kama hivyo?
Samahani, ila nimeshaenda kwenye kazi nyingi, ma-PM wengi wavivu, afu hawajui wanachokifanya.
Mm.
Ila wakitulia ni wazuri. Kuna baadhi ni wazuri, wanafanya kazi vizuri, ambapo nimeshaenda kwenye kazi nikiwa mimi kama msanii.
Mm. Mm. Mm.
Wanafanya vizuri, lakini kuna wengine ambao unamuona kabisa maskini ya Mungu hapa anakosea, lakini ni kutokana hajakaa kwenye watu ambao wanajua wanatakiwa wamshape vipi.
Mm.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja. Namshukuru sana Mtitu Gemo.
Mm.
Namshukuru sana Nova kwa sababu wenyewe ndio walianza kunifundisha hizi kazi.
Mm. Okay.
Na kipindi kile zamani si walikuwa wanakuja sana wa Nigeria.
Mm.
Na nilikaa na director wa Nigeria kama miezi 3.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi alinifundisha, yani kiasi kwamba vile vitu alivyonifundisha kipindi kile sasa hivi wanavifanya watu hapa sasa hivi.
Mm.
Ndio maana mtu anaangaliaga tu na maskini bora.
Mm.
Mtu ambaye namuona ile anaenda kwenye ile misingi, nasema okay, huyu at least ana mwelekeo mzuri.
Mm.
Kwa hiyo wale wenzetu kwa sababu sijui ni wametutangulia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alikuwa ananielewesha wakati yuko hapa tuna shoot naye, ndio vinafanyika sasa hivi.
Okay. Okay. Ni production?
Na ndio maana mimi naweza nikaenda kwenye production yako, nikikaa ndani ya masaa 2 nakwambia bajeti yako.
Mm. Really?
Seriously. Yaani nakwambia sasa wewe low budget.
Ah. Ah. Unakuwa unajuaje?
Unajua sinajua kwa sababu mfano kama kipindi nipo huko Kanumba mimi ndo nilikuwa napanga budget.
Mm.
Yaani najua budget nzima ya shooting iko hapa mimi ndo naifanya.
Okay. Okay. Hem, tuibie siri. Kipindi kile Kanumba anafanya filamu zake, alikuwa anafanya filamu za bajeti ya shilingi ngapi? Maana sasa hivi kuna watu wanafanya filamu zenye bajeti za jamani.
Yaani low budget, low budget ambayo hapo toa masuala sijui ya production, kwa sababu production nilikuwa nayo.
Mm. Mm. Mm.
So chini ya milioni 18. Seriously.
18.
18.
Na hapo hiyo tunaizungumzia 2008, 2009, 2010, 11, 12.
Kwa Mtitu Game tulishai kuvuka budget milioni 25 na Mtitu Game. Tena hii hapo sasa wafanyakazi tunalipwa ofisini, production ni ya kwake.
Oh. Mhm.
Hiyo ni location, kulipa wasanii na kambi, labda na props extra.
Mm. Mhm. Mm. Okay. Ukiachana na production hizo za zamani ambazo uliweza kuzishuhudia na kuona kwamba ziliweza kuwa na budget kubwa, na kwa miaka hiyo ukizungumza milioni 25, milioni 18, milioni 20 ni zaidi, lakini bado kwa miaka hiyo ilikuwa ni pesa nyingi sana.
Yaani hiyo nimekuibia, lakini ni ya zaidi. Na ndio maana zile movies zinaishi mpaka leo.
Zinaishi mpaka leo.
Yes.
Baada ya kazi hizo, je, kuna kazi nyingine yote ambayo ulikuja kuifanya ukiachana na Mtitu Game, ukiachana na marehemu Steven Kanumba, kwamba je, kuna kazi nyingine ambayo ulishawahi kuja kushiriki kufanya ambayo ilikuwa na budget kubwa?
Kwa movie hapana, ila kwenye series ziko.
Mm. Okay.
Tena moja ilikuwa ya hapa hapa Kitasa, ile aliekeza kwa sababu alifanya kitu kikubwa pale kwenye zile ngumi ngumi.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Aliekeza. Ni msifu tu anaekeza.
Okay. Mm.
Ray pia kwenye Tandi alikuwa anaekeza.
Mm. Okay. Na je, hii ya kufanya kazi na maproducer ambao walishakuwaga wasanii na kufanya kazi na producer ambaye yeye si msanii, ipi inakuwa rahisi kwa upande wako ama ipi unaiona kwamba imekaa vizuri zaidi?
Ambaye anakuwa ni msanii tayari anajua kazi jinsi ilivyo.
Mm.
Kwa hiyo anakuwa anauelewa nini anajua anachokifanya.
Mm.
Lakini ama producer ambaye anakuja tu pap, Tufanye kazi.
Hata mbona unisababisha na mimi nicheke?
Cheka, cheka, unatanua mapafu.
Inakuwaga changamoto. Okay.
Kwa sababu kuna vitu havijui. Kwa hiyo ili uanze kumuelewesha mpaka akubali. Unajua msanii mkubwa hapa anajua hii hapa ili kitu kizuri natakiwa nitoe zaidi ya milioni 3.
Okay.
Ukimwambia anakuelewa, hapa bwana kuna hiki kuna hiki kuna hiki na hiki. Sasa ambaye hajafanya hizi kazi umwambie hivyo atakuelewa? Hawezi kukuelewa.
Hawezi kuelewa. Okay. Kumekuwa na mabinti wengi na vijana pia ambao unakuta mtu akiwa anaenda set siku mbili siku tatu watu wanasema PM wetu mtu fulani, lakini pengine huyu mtu hana experience, hajui kitu chochote, lakini kutokana na tu alivyo ama producer mwenyewe kaona tu kwamba au director kaona huyu nitampa tu nafasi ya UPM. Hebu zungumza na hawa ambao wanakuwaga wanatoa hizi nafasi kwa hawa watu waweze kutambua nafasi ya UPM ina umuhimu kiasi gani katika production kiujumla, niseme kwamba watu mnapokuwa mpo set.
Kwanza kabisa ninamkosti mwenyewe. Kwa sababu kazi kubwa pia producer kuhakikisha producer bajeti yake aliyoipanga iende vile vile. Unatakiwa ucheze na bajeti ya producer tena ikiwezekana uibane. Lakini mtu ambaye sio production manager, yeye atafanya vitu tu mradi afanye. Atajua nimuite msanii muda fulani, aje asije, akichelewa. Na kwenye shooting nusu saa ni kubwa sana. Mkipoteza kwenye shooting nusu saa tayari mmeshaharibu ratiba ya kazi. Mmenielewa? Kwa hiyo hawa maproducer ambao wanachukua tu watu ili awe PM ni wanajiharibia wenyewe na wanajiongezea budget kubwa. Kwa hiyo cha msingi at least hata atafute mtu ambaye ni mzoefu. Amwambie naomba kaa chini na PM wangu hapa. Naomba mueleweshe vitu viwili vitatu ili niweze kuingia naye kazini. Au la, nakuomba kwa wiki ili umpe mwongozo ajue anaendaje kwenye kazi.
Okay. Kitu gani ambacho kiliwahi kukutokea ukiwa uko set na ukaumia sana?
Mambo ni mengi sana.
Katika mengi lazima kunakuwa kuna kimoja ama viwili ambavyo unasema ile siku aisee, hapana.
Unajua ukishasema mimi ni jalala unakubali kila kitu. Unajua kuna wakati mwingine hata mzigo wa producer unajua unatupia wewe.
Okay. Na wasanii.
Seriously. Hata producer mwenyewe. Anajua kasema hapa si nimekosea. Kwa nini nionekane nimekosea? Na kutupia wewe. Kwa hiyo unatakiwa upokee ukubali. Na unatakiwa umlinde producer kwa wasanii. Kwa sababu ndio umesimama pale badala yake.
Okay.
Yaani producer sio kitu kimeenda hivi ujue wewe unakitengenezaje. Sasa maproducer mwingine hilo hawalielewi. Wako ambao ni wastaarabu kiukweli, hata ambao una enjoy kufanya naye kazi. Na wako ambao ni vichefuchefu hutaki hata kuwasikia.
Kazi gani ni best kwako katika zote ambazo umewahi kufanya? Ndio nataka ni unipe list ya kazi ambazo ulizifanya ukasema labda filamu fulani, tamthilia fulani, tamthilia fulani, yani mpaka mnamaliza, mnafunga kazi.
Okay, naweza nikasema Tandi, Chanda ya na Bosi Isike, mdogo wangu mstaarabu, nimeenjoy.
Yes. Okay.
Steven Kanumba, Mtitu Gemo, ya kiukweli.
Okay.
Sio siri, yani na enjoy. Alafu kitu kingine ambacho nilikipenda kwenye Tandi hata kwenye Chanda, yani Ray alikuwa ananipa ile nafasi ya kusimamia hadi script.
Okay.
Ina maana alikuwa ni anataka kuniweka kwenye upande wa kuingia kwenye director, lakini ni kazi ambayo naiheshimu sana. Director sio mtu mdogo, lakini sasa hivi kila mtu madirector.
Yeah.
Naheshimu sana hiyo kazi kwa sababu naijua ugumu wake.
Okay.
Yaani mtu akiitwa director, kwanza namtizama, director. Director ana kazi ngumu sana.
Okay.
Isike pia alikuwa ananiachia nafasi kama hiyo. Kiukweli nawashukuru kwa sababu wanazidi kunitanua, kwa sababu mimi si nimesimama kwenye UPM, lakini mtu anapokupa nafasi nyingine ya kutaka ujiongezee kitu, ni mtu ambaye anapenda maisha yako, anakuongezea ajira nyingine.
Yeah. Na napenda kukua kwako.
Yes.
Okay. Je, unawishi siku moja uje kuwa producer maybe?
Yes.
Why?
Sasa unataka kila siku nisimamie tu kazi za watu?
Sio kwamba nataka kila siku simamie kazi za watu, lakini yani kwa nini je, labda kwa ajili ya kuna watu waga wanasema kwamba wanakuja kurekebisha makosa ya wenzao. Kuna watu ambao wanakuwa wanaamua tu kuingia kwenye producer kwa ajili tu ya kutaka hela. Kuna mwingine kwa ajili ya kutimiza ndoto, na ndio maana kwamba nikataka kujua kwamba kwa nini unatamani siku moja uje kuwa producer na uweze kuproduce kazi yako.
Kwa nini nasema natamani kuproduce? Soon nitaanza kuproduce. Ni kwa sababu ni kazi yangu. Na kwa sababu ni kazi yangu, nahitaji kuiendeleza na kuikuza zaidi. Kutoka kwenye PM hadi kuwa kwenye producer.
Okay.
Lakini sio kuja kuwaonesha watu, ili nakuja kushirikiana na wenzangu.
Okay.
Kwa sababu kuna maisha usijikweze. Sema nakuja kushirikiana na wenzangu, nakuja kuongeza jina jingine kwenye kazi yangu.
Okay.
Yes.
Na kuna story ambazo zipo mtaani ama kwa baadhi ya wasanii wanasema kwamba mara nyingine unakuta labda PM anakuwa labda anakuchukia tu, kwa hiyo anakutengenezea mazingira magumu katika kazi. Au unakuta PM anakupenda labda mkaka, yani kama hivyo labda dada PM, alafu kuna mkaka ni msanii fulani, unajikuta kama vile umevutiwa naye na vitu kama hivyo, ama unakuwa unamuhitaji, kwa hiyo unakuwa kuna vitu unamfavor, lakini kuna watu wengine unawafanyia vitu vigumu. Hii imekaaje Maya?
Kama nilivyokuambia, kwenye watu wengi kuna vitu vingi. Na ndio maana nikakwambia PM kama PM lazima uwe na moyo wa ziada na lazima utambue hawa ninaoishi nao ni kama watoto wangu. Na kwenye kazi hamna kitu kikubwa kama heshima. Mimi nikianza mahusiano na mtu, ile kazi tayari imeharibika.
Okay.
Kwa sababu atakuja mwinginewe, atakaa naye tu labda kimasiara, mimi nitachukia. Alafu mimi ndio kiongozi mwenye ile kazi, unafikiri kuna kitu gani kitatokea? Ndio maana nasema kwenye swala la PM ni lazima uwe na akili ya ziada na ucheze na akili za wale ambao unawaongoza.
Okay.
Hilo ni kubwa sana.
Okay.
Yaani mimi nikifikaga lazima nimjue kila mtu na nitamjua tu.
Na haujawahi kuwa na mahusiano maybe?
Kwenye kazi hivi?
Yes.
I said unajisifia my dear.
Okay.
Na wananijuaga.
Okay. Na je, unawaambia nini sasa ma producer in order kupata kazi nzuri? Kwamba kipi kifanyike kwa upande wa group la kwenu nyinyi, yani kwa maana kwamba nikiwazungumzia ma PM wote, kwamba nini ma producer wafanye ili tuweze kupata kazi nzuri na kazi zenye ubora?
Kwanza kabisa wawe na ushirikiano mkubwa na crew nzima. Sio PM tu peke yake. Wawe na ushirikiano wa karibu na mawasiliano ya karibu na kuheshimiana kwenye kazi na hii crew nzima.
Okay.
Sawa. Pili, hekima na busara.
Okay.
Na kujua wanahitajika kufanya nini. Kwa sababu kazi ya series sio producer tu ambao peke yako unatakiwa usimame. Ina mkusanyiko wa watu wengi ili kukamilisha lile jambo. Na mtu mmoja tu anaweza karibu ile kazi yote. Mfano soundman akiamua kuna ni kumute. Alafu anakwambia, ha, mimi nilikuwa nasikia sijui kuna shida gani. Au DOP kuto mara kapeleka hivi kamera, mara hivi, mara hivi, muda unaenda. Tayari budget inaongezeka kwa producer. Kwa hiyo producer wajaribu kuwaheshimu sana crew. Crew ni watu ambao wanaifanya ile kazi kwa 95% hadi inakaa pale mbele. Muigizaji ni mtu ambaye wa mwisho, ambaye anasimama tu pale kwa muda fulani anatoka. Lakini hawa watu wa nyuma ya kamera bado wanaenda mpaka editing. Na bado ndo watu ambao wanashika ile hamali yako.
Okay.
Kwa hiyo maproducer wakae karibu na crew, wawaheshimu na kuwathamini.
Okay.
Na wajue kabisa huyu mpaka yake ni huu hapa, production manager ni huyu hapa, sitaki kumwingilia. Kuna kitu nitamuita, tutakaa tutaongea. DOP kuna hiki, kuna director. Kuna tatizo, mfuate director. Mbona hapa sielewi, naomba mnieleweshe. Lakini sio tu producer unakuja pale una shout. Tayari unakuwa unamvunjia heshima director. Hata msanii hatamsikiliza. Kwa hiyo maproducer wajitahidi sana kudeal vizuri na crew nzima ya production.
Okay. Maya, unapenda zaidi mbele ya kamera ama nyuma ya kamera?
Sasa hivi kwanza muda si mrefu nataka nistaafu nyuma ya kamera.
Yeah.
Niwaachie vijana.
Okay.
Nibaki mbele tu.
Okay. Uigize sasa hivi, urudi kwenye kuigiza, uache.
Au kuproduce basi, lakini nataka kuachana kabisa na masuala ya production manager.
Kwa nini?
Basi tu nataka niachane naye.
Unaona kama unazeeka au wanakuzeesha?
Ama nataka niachie vijana waje watake ushauri niwaambie basi, ila nataka yani
Unaona? Aha. Unataka sasa usimame mbele ya kamera tena kwa mara nyingine, kwa sababu nakumbuka tulikuona, yes.
na baadhi ya watu juzi wamenitafuta nikamwambia sifanye.
Okay, kwa sasa hivi unataka kusimama mbele ya kamera na uweze kuonyesha uwezo wako, na mashallah una uwezo mkubwa sana, hongera sana. Yeah, ukiigiza unaigiza kweli, unafanya.
Asante.
Yaani moja kati ya wasanii wa kike ambao mimi nawakubali sana katika uigizaji wao, yani kwamba unaona kabisa kwamba huyu mtu ha overact, yani anacheza kitu kwa uhalisia.
Asante.
Yani kama ni mama basi utampata mama, kama ni mama mkorofi utapata mama mkorofi, kama ni mama mzembe mzembe utapata mama mzembe mzembe, kama ni mama mnyonge utapata mama mnyonge, girlfriend sijui aje. Yani Maya, you are the best.
Asante.
Kwa hiyo kwa namna hiyo ina maana watu wakikuhitaji labda kwenye kazi za UPM ndio hutaki kabisa, ndio umeaga mashindano.
Yaani sitaki. Sitaki.
Mmemfanya nini Maya?
Sitaki kabisa. Sitaki.
Maproducer mmemfanya nini Maya? Mbona Maya kama vile amekimbia, hataki tena, anataka tu kukaa.
Sitaki. Acha vijana wasimame.
Vijana wasimame kivipi Maya wakati wanasema mtu mzima dawa?
Sitaki.
Ukubwa jiwe.
Sitaki kabisa.
Kwa nini?
Yaani acha nisikae sehemu mbili zilizobakia.
Kwenye UPM hutaki tena.
Sitaki.
Kuna changamoto. Nahisi kuna changamoto sehemu. Nahisi kuna changamoto sehemu. Anyways, mimi nikushukuru sana Maya. Nimepata nafasi ya kuweza kupiga story na wewe, lakini naamini ya kwamba maproducer mkija mpunga ukiwa uko vizuri, naamini ya kwamba Maya anaweza akakubali kufanya kazi. Basi ni nyinyi tu kuweza kumtafuta Maya, lakini ni moja kati ya waigizaji wazuri na ni PM mzuri, ni mshauri mzuri sana. Unataka kufanya kazi yako, basi ni moja kati ya watu wazuri sana ambao unaweza ukafanya nao kazi na hautajutia. Basi mimi nikushukuru sana Maya na tupate mapumziko.